So hizi sheria pia na serikali zinaweza zikatusaidia endapo sisi wenyewe tutasimama kama sisi, tusisikize tu afande kila wakati, kila kitu tutakachoambiwa na bosi wako, we ni afande just because yeye ni bosi. Pia yeye bosi lazima afuate sheria ambazo wewe zilikuleta, ambazo zinakugovern kwa ile nyumba ambayo unafanya kazi, kwa sababu hii sio kwa watu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba peke yake, hata kwa wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni kuna wengi sana. Hivi ni visa ama vitendo ambavyo tumezoea vipate wanadada, yani watoto wa kisichana, lakini ikitokea imepata mtoto wa kivulana ambaye yuko Qatar 974, kikweli inashtua. So kuna huyu jamaa bana ambaye alikuwa afanya kazi kwa kampuni fulani na aliendelea kazi akamaliza contract yake. Kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba contract imeisha, siku yake kwenda zake nyumbani imefika, na kwa sababu hajaitisha mwito wa kwamba yataka kwenda zake vacation, ilifika siku aliyopewa tikiti ya kwamba the following day anastahili kwenda zake nyumbani, na hivyo basi ndo akashtuka na kutamaushwa, kwa sababu alikuwa hajajipanga na hakuna kitu chochote ambacho alikuwa amekifanya yeye mwenyewe, akitazamia ya kwamba anaendelea kufanya kazi kwa miaka mingapi? Mitatu. Lakini kwa sababu contract yake ilikuwa inamlazimisha ya kwamba baada ya miaka 2 analazimika kwenda zake kwa mapumziko ya miezi 2 ndo arudi endelee na kazi, na kwa sababu hajaambia kampuni either aongezewe contract yake ama apunguziwe ama contract yake iendelee mpaka atakapoitisha vacation yake, alishangaa kuona ya kwamba ametumiwa ticket na akaambiwa ya kwamba that day he is supposed to vacate the country and go back for vacation. Sasa jana alinifuata akaniambia, "KG, je, nitaruhusiwa kurudi?" Nikamwambia, "Of course yes, kwa sababu umepewa tikiti ya kwenda na kurudi, ni nini ambayo unajiuliza utaruhusiwa?" Nilishindwa kumjibu immediately pale aliponiuliza kwa Messenger. That's why I decided to bring this story here, all of us tujue na tujifundishe kutokana na hili. Kwa sababu gani? It's very simple as it is, ya kwamba ukishajua contract yako ya kule unakofanya kazi, either ni Saudi Arabia, Qatar, Dubai, anywhere, yani Abu Dhabi, mahali popote pale ambapo unafanya kazi, just tunaongelea kuhusu nchi za Uarabuni, na sana sana wewe ambaye umetoka Afrika, special Tanzania and Kenya, ndo nataka kuwazungumzia hapa. Ukishajua contract yako iko about to get, yani kalase ndani ya miezi 2 before hiyo siku ama before hiyo date, anza kuuliza bosi wako, ni lini nitaenda zangu nyumbani? Ni lini utanikatia tikiti ya kwenda zangu nyumbani? When am I supposed to go back home? Muulize, it's easy as that, kwa sababu kuna visa vingi sana ambavyo mimi nimetumiwa na hata I'm very much sure 100%, 100% naweza kula kiapo ya kwamba yupo mtu atakuja kwenye comment hapa chini atasema ya kwamba contract yake imeisha na bosi wake hajamkatia tikiti wala hawajaongea kuhusu masuala ya tikiti. Mwingine anakuambia kwamba bosi wangu hata nikimwambia ama nikimgusia masuala ya kwenda zangu nyumbani ama nikimgusia masuala ya vacation ananinyamazia ama hata aniongelesha ama haniambii chochote kabisa. So hizi ni story ambazo ziko na ni story ambazo zimefanyika mara kwa mara, lakini watu hawataki kuchukua lesson kutokana na hii kitu. I always advise people ya kwamba ikishafika 2 months before wewe contract kuisha, yani wajua kabisa hapa mimi niko na miezi 2 contract yangu ishe, mfuate, muapproach, mwambie tu ya kwamba bana, contract yangu mimi itaisha siku fulani ama tarehe fulani tarehe fulani, ni vipi kuhusu kwenda zangu nyumbani, kunaendaje? At least hiyo inasaidia mambo kadhaa wa kadhaa, kwa sababu wapo wale mabosi ambao watakuletea story huku na huku, wataanza kukwambia sijui oh, itabidi uongeze mwaka, sijui itabidi ungoje Ramadhani mwanzo ifike ishe, sijui mwanzo itabidi sijui mtoto azaliwe, sijui itabidi mtoto aanze kuacha kunyonya mwanzo, sijui itabidi nini, sijui wana baba ameenda sijui wapi, ngoja arudi. There's those stories. So at least ukishazijua na mapema ndo utaanza kutafuta msaada na mapema, lakini you can just imagine ya kwamba kesho, kesho kutwa ama next week wewe ndo unamaliza contract yako, afu unamfuata madamu wako, unamfuata bosi wako wa kiume kwamba unamwambia, "Eh bana, mimi contract yangu imeisha siku fulani na fulani, vipi kuhusu tiketi yangu ama ni vipi sasa kwenda nyumbani?" Kiukweli pale utakuwa hata mwenyewe ajizengua, kwa sababu ataanza kukwambia tikiti iko expensive sasa hii, subiria mpaka mwezi fulani na fulani, ama subiria mpaka summer ingie, ama subiria mpaka winter ingie ndio tukukatie tikiti. Atakupa sababu chungu nzima ambazo wewe kikweli utashindwa kuzishughulikia. There's another story ambayo nilipata pia kutoka Qatar. There's this Kenyan lady ambaye alikuwa anafanya kazi na mwenzake ambaye ni Mfilipino, na huyu jamaa madamu wake, huyu msichana madamu wake aliweza kupata msichana mwingine wa kazi kwa sababu ya jua huyu Mfilipino contract yake iko karibu na kuisha, ikabidi atafute msichana mwingine ndani ya Qatar akamleta pale ndani ya nyumba na akamwambia huyu Mfilipino.
Mfilipino, itabidi ukafanye kazi kwa dada yangu, kwa sababu mimi nimepata mfanyaji kazi mwingine hapa. Sasa itabidi miezi 4 iliyobakia ukafanye kazi kwa dada yangu, ikishamaliza utaenda zako nyumbani. Mfilipino akakataa, akasema kwa dada yako siwezi nafanya kazi, kwa sababu kwa dada yako kuna watoto wangapi? Wanne, nafaa mimi niwashughulikie, na mimi sikuja hapa kufanyia kazi watoto, mimi nilileta hapa kwa sababu ya kusafisha nyumba na kukupikia. Sasa kama kuna kazi ya kupika na kusafisha nyumba nitafanya, kama ni kushughulikia watoto mimi sitafanya. Mfilipino alienda fanya kazi kule kwa siku 2, akapata kazi ni kushughulikia watoto throughout, kuanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi na jioni na usiku. Mfilipino alimpigia huyu simu madam akamwambia, "It's better you release me, yani afadhali uniachilie nijitafutie kazi nje kama huwezi nishughulikia, na kama haiwezekani basi uniache nije niendelee kufanya kazi hapa kama miezi yangu 4 ishe, unikatie tikiti niende zangu nyumbani. Ndio yule madamu wake wa Kiarabu alikataa na kumwambia kama ni hivyo itabidi unilipe pesa yangu ambayo mimi nilikuchukulia kutoka kwenu kukuleta hapa Qatar, na it's almost 7000 Qatar riyal, of which kwa mbalimbali tunaona kama hiyo ni laki kama mbili na elfu kama 30 40 ambazo Mfilipino alikuwa yaambiwa azilipe kwa yule madam ndio aweze kukatiwa tikiti kwenda zake nyumbani. Mfilipino akasema mimi sina hiyo pesa, na madam nimekufanyia kazi ndani ya miezi 16 saba almost, bado almost miezi 4 peke yake ndio niende zangu nyumbani, na nifanya hivi basi mimi nitajikatia tikiti mwenyewe nijipeleke zangu nyumbani. Ndo na akayo Mfilipino amwambia madamu wake, nipe passport yangu nijikatie tikiti niende zangu nyumbani. Madamu wake akamwambia hakuna cha kujikatia tikiti, utafanya kazi kwa dada yangu mpaka miezi yako itakapofika urudi zako nyumbani. Msichana kule alikataa kazi na kusema mimi hakuna kazi nitafanya, nitaketi hapo, utanilipa utanilipa, na ngoja siku zangu zikishafika unikatie tikiti, upende ukatae, nirudi nyumbani. Alipokuwa yamshautia msichana alienda kwa labor court na akapata msaada, na hivi tunavyoongea ameenda zake wapi? Kwao nyumbani Philippines. So hizi sheria pia na serikali zinaweza zikatusaidia endapo sisi wenyewe tutasimama kama sisi, tusisikize tu afande kila wakati, kila kitu tutakachoambiwa na bosi wako, we ni afande just because yeye ni bosi. Pia yeye bosi lazima afuate sheria ambazo wewe zilikuleta, ambazo zinakugovern kwa ile nyumba ambayo unafanya kazi, kwa sababu hii sio kwa watu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba peke yake, hata kwa wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni. Kuna wengi sana ambao tunajua wanabaniwa ama wanazuiliwa na sababu ambazo hazieleweki. Wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni, there's advice that unaweza ukapewa na bosi wako pale kwa kampuni, ukaambiwa labda kuna manpower haitoshi, ama kuna mtu fulani ameenda nyumbani, subiri arudi, ama kuna kitu fulani, yani unaeleza elezwa kitu kikakuingia kwa akili ukasema yenyewe kweli hii authority office inaongea ukweli. Lakini kuna vitu ambavyo utaambiwa ati uambiwe sijui tikiti kwa ghali, sijui tikiti sijui nini, subiri mpaka hiyo ni sababu ambazo za kijinga kabisa. So what I can advise people, 2 months before your vacation ama 2 months before your contract get to end, before you're supposed to go home, make sure that you advise your boss to at least akukatie tikiti. Kama hata kukatia tikiti, basi umjulishe ya kwamba wewe siku zako za kwenda nyumbani zimekaribia, ili akushughulikie mapema ama haraka inavyowezekana, kwa sababu hata tikiti inaweza kakatwa miezi 3 before the date, miezi 2 before the date, mwezi mmoja before the date, it's possible. So it is what it is. I'm sure that you have taken this advice na umwambie na usambazie mwenzako ambaye unajua hii video hataonana nayo. It's KG Chipande, please make sure you subscribe, like and share this video.